Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, tunaendelea na mada ya nyingine, mada ambayo inahusiana na kujitambua. Kujitambua kama nilivyoeleza mwanzoni ni mtu kufikia au kujua lengo lake kuu la kuwepo hapa duniani. Ukishajua lengo lako kuu la kuwepo duniani ni lengo gani, hapo utakuwa wewe ni mwenye kujitambua. Lakini kama hujafahamu, haujajua lengo lako kuu la kuwepo hapa duniani, bado utakuwa ni mtu si mwenye kujitambua. Mada iliyopita tulizungumzia watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza, araaita man ittakhadha ilahahu hawau, je, umeona wale ambao wanaofanya matamanio ya nafsi zao kuwa ndio miungu yao. Watu hao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafananiza na wanyama au ni mnyama, kwamba yule ambaye anayefuata matamanio yake ya nafsi yake yeye mwenyewe inavyotaka yeye katika kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafsi ambayo haitaki ibada, basi huyu atakuwa kal an'ami bal hum adallu, basi huyu mtu huyu atakuwa amepotea njia zaidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu mtu asiyojitambua ni mtu ambaye ana macho lakini haoni. Inawezekana una macho lakini huoni, wewe bado hujajitambua. Una macho lakini huna macho ya kuona, wewe bado hujajitambua. Inawezekana una masikio lakini husikii, bado hujajitambua. Kusikia vipi na kuona vipi? Yaani ukisikia kuona ni kuona maoni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kusikia ni kusikia ule wito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu baada ya kuruhusu tabia zinazoharibu ubongo wake, ambao ubongo wake unakuwa ni subconscious mind yake, hujaza picha angamizi. Picha hizi ndizo zinazomnong'oneza cha kufanya, zitakupangia kila kitu au zitampangia kila kitu, zitatujengea wigo ambao unakuwa ni kizuizi usiweze kuona, kusikia nje ya kizuizi chako. Kwa hiyo huyu ndio atakuwa mtu ambaye si mwenye kujitambua, kwa sababu ukiwa na mambo hayo ndipo mwanadamu anapopoteza hiari yake katika maisha haya duniani. Na kupoteza hiari yake katika maisha haya duniani, mwanadamu anaweza kaa haelewi, haoni, hasikii, vile vile atatumikia mambo hewa. Kama nilivyosema, mambo hewa ni mambo ambayo hazalishi, hayaleti tija katika manufaa yako ya hapa duniani, kwamba ni mambo ambayo hata ukiondoka katika hii dunia hayatokuletea tija, hayatokuletea manufaa yoyote katika hii dunia. Hata kama ukiona mambo haya hewa ambayo unayofuata yanakuletea mafanikio hapa duniani, ukamiliki magari, ukamiliki pesa, ukamiliki kila kitu, lakini ukamwacha Mungu wako, ukawa huelewi, husikii, huambiliki, basi vitu hivyo ambavyo vinakunong'oneza vitakupa hasara katika maisha haya duniani. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanamfanya mwanadamu huyu anakuwa ni mwenye kupotea zaidi. Anasukumwa na question mind yake. Baada ya kufanya mambo yote hayo, na wala hajiulizi juu ya kaburi lake kutawekwa alama ya aina gani. Hivi wewe ujiulizi leo hii unaonitazama, hivi utapoondoka katika maisha haya duniani, kaburi lako litawekwa alama ya aina gani? Kuna watu leo hii wamezikwa, juu makaburi lao yamewekwa magitaa ya miziki. Kuna watu leo hii wamezikwa, juu ya makaburi lao zimewekwa alama za aina mbalimbali. Je, wewe katika kaburi lako itawekwa alama gani? Alama ambayo labda ndio itakupelekea, ndio itakuwa ushahidi wewe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia ilivyopo sasa hivi, ndugu zangu Waislamu, dunia ilivyo sasa hivi, utageuzwa punda na wanadamu wenzako. Yaani usipojiangalia vizuri, ndugu yangu katika imani, ndugu yangu Muislamu, dunia ilivyo sasa hivi, usipokuwa makini na kufata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kwenda kujifunza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wanadamu wenzako watakufanya wewe kuwa ni punda, watakufanya wewe kuwa ni mnyama ambao utakuwa usikii, uambiliki, uelewi. Utatekeleza agenda za watu bila kufahamu. Vile vile utaishi wanavyotaka wao, utavaa walivyokupangia, na vile vile mpaka mambo ya kuzaa watakupangia, kwa sababu wewe bado hujamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakula na kunywa walivyokupangia mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile tatija vyovyote, na utapenda na kuchukia walivyokupangia. Kwa hiyo usipojua zaidi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu yangu Muislamu, utapotea njia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuangalie ni namna gani ya kufanya katika maisha haya duniani na kuweza kujitambua ili tuwe salama kesho akhera. Fanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala usifanye mambo kwa ajili ya kupendezesha watu ambao hawamridhishi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kwa mada hii ambayo ya kujitambua ndio tuishie mada yetu leo hii. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaendelea na mada za aina mbalimbali ili kupeana darasa, kupeana elimu ambayo itaweza kutufungulia sisi kuweza kuishi maisha ya duniani yaliyokuwa bora zaidi, na kesho tukwenda akhera, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupokee hali ya kuwa tuko salama. Kwa haya machache niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.